Hii ni taarifa kutoka kwa mkurugenzi wa idara ya habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali jijini Dodoma, Juni 27 mwaka 2024. Inasema taarifa kwa vyombo vya habari. Maazimio ya kikao baina ya serikali na uongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara nchini. Mtakumbuka kwamba kwa takriban siku 4 sasa kumekuwa na majadiliano kwa ngazi mbalimbali kati ya serikali na viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara hapa nchini. Mazungumzo haya yalitokana na madai na hoja takriban 41 ambazo wafanyabiashara waliziwasilisha serikalini, ikiwa ni sehemu ya kuboresha mazingira ya kufanya biashara nchini. Kutokana na hoja hizo na baada ya vikao na waziri wa sekta husika Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutumia falsafa ya R4 za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa ile ya reconciliation kwa maana maridhiano, leo tarehe 27 Juni mwaka 2024 amehitimisha mazungumzo hayo hapo Dodoma. Mheshimiwa Majaliwa kwa niaba ya serikali kwa pamoja na uongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara nchini wameafikiana kusimamia maazimio 15 ambayo ndani yake serikali imetoa maagizo yafuatayo kwa taasisi husika. 1. TRA kusitisha mara moja mazoezi yote ya kukamata kamata pamoja na kusitisha mazoezi mengine yote ya ufuatiliaji wa risiti za EFD katika maeneo yote nchini hadi mwezi Agosti mwaka 2024. Aidha, pamoja na kusitisha huko, wafanyabiashara wanahimizwa kuendelea kutoa risiti za mauzo. 2. TRA inaagizwa kuweka mfumo mzuri utakaowezesha utoaji wa nyaraka muhimu za manunuzi wakati wa uingizaji wa bidhaa nchini kuanzia Julai 2024. Aidha, utekelezaji wake utawekewa utaratibu mzuri kwa kushirikisha wadau wote muhimu. 3. Serikali inaiagiza mamlaka bandari Tanzania kuongeza haraka bandari kavu ICD kwa ajili ya kurahisisha utoaji wa mizigo kupitia utaratibu wa deconsideration. 4. TRA imeelezwa kuongeza nguvu kwenye kutoa elimu kwa umma kuhusu masuala ya kodi na maboresho ya kodi yanayofanyika ili kuwezesha kuongeza uelewa kwa wafanyabiashara kuhusu masuala ya kodi nchini. Aidha, taasisi husika za serikali pamoja na mabaraza ya biashara yashirikishwe kikamilifu katika ngazi zote. 5. TRA pia inaelekezwa kubainisha na kusimamia vyema orodha ya bidhaa 8 ambazo zitawekewa bei elekezi kama ilivyo katika bidhaa za magari yaliyotumika. Bidhaa hizo ni vitenge, mashati, nguo nyingine, vipodozi, vito vya thamani, nguo za ndani, leso na vesti. 6. Serikali kwa ujumla itaendelea na zoezi la kuwapanga na kuwawekea mazingira rafiki wafanyabiashara wadogo ambao hawako kwenye maeneo rasmi ili kurahisisha usimamizi, ufuatiliaji na urasimishaji wao wa biashara. 7. Aidha, katika kipindi cha muda wakati, serikali itaendelea kufanya mapitio ya viwango vya kodi tulivyonavyo kwa sasa ili kuwezesha wafanyabiashara kulipa kodi kwa amani na haki kulingana na thamani ya biashara zao. 8. Vile vile katika kipindi cha muda mfupi na wakati, serikali itashughulikia changamoto zote za wafanyabiashara zilizowasilishwa serikalini, hususan zile ambazo hazihitaji mabadiliko ya sera au sheria. 9. Katika maboresho zaidi, serikali inaiagiza TRA ikamilishe maboresho ya mfumo wa TANCIS ambao utajumuisha moduli ya auto valuation itakayoweka wazi na usawa katika ukokotoaji wa kodi kufikia Januari mwaka 2025. 10. Wataalamu wa TBS na TRA kwa pamoja wameelekezwa kukamilisha maboresho ya mfumo wa TEHAMA ili mizigo inayoingia nchini kwa njia ya uchangiaji wa makasha iweze kugombolewa kwa namba ya usajili wa mlipa kodi tini ya mwenye mzigo badala ya tini ya wakala bila ya kuwa na gharama za ziada kwa mlipa kodi. Aidha, zoezi hili linatarajiwa kukamilika Julai mwaka 2024. 11. Zaidi, serikali imeelekeza Wizara ya Fedha kuratibu zoezi la kufanya uchambuzi, tathmini na mapitio ya mfumo mzima wa utoaji na ukusanyaji pamoja na viwango vya ushuru wa huduma service levy, pamoja na kushauri njia mbadala ya utoaji itakayokuwa rafiki zaidi kwa wafanyabiashara ili kulinda mitaji na ukuaji wa biashara nchini. 12. Kuhusu wafanyabiashara kutoka nje ya nchi, serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu na mamlaka zingine husika itaendelea kuimarisha ukaguzi wa vibali vya kazi kwa wageni ili kuhakikisha kuwa wamiliki wa vibali hivyo wanafuata masharti ya vibali hivyo kwa mujibu wa sheria za nchi. Hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wanaokiuka sheria, kanuni, taratibu na masharti ya vibali vya ajira, ikiwa ni pamoja na kuwafukuza nchini na waajiri husika kuchukuliwa hatua za kisheria. 13. Mawaziri wanaohusika na sekta ya biashara watakutana na wafanyabiashara wote nchini kwa ajili ya kusikiliza changamoto za wafanyabiashara pamoja na kupokea maoni yatakayolenga kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara nchini wakati wote. 14.
Wataalamu wa forodha wakutana na jumuiya ya wafanyabiashara nchini mara moja ili kujadiliana kuhusu taratibu za kiforodha hususan uthaminishaji na ugomboaji wa mizigo. Swala hili likamilike ifikapo tarehe 10 Julai mwaka 2024. 15. Mwisho, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu itaendelea kuratibu swala la kutoa mrejesho kwa wafanyabiashara kila robo ya mwaka kuhusu utekelezaji wa maazimio baina ya wafanyabiashara na serikali. Kutokana na maazimio haya na maagizo ya serikali, pande zote mbili zimekubaliana hali ya kibiashara kote nchini kuendelea kama kawaida ili kuwapa Watanzania huduma wanazostahili. Kwa maslahi mapana ya nchi yetu, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itaendelea kuboresha mazingira ya wafanyabiashara wote kama ambavyo Mheshimiwa amekuwa akisisitiza katika uongozi wake.